Tutaenda kujifunza siku ya leo ya Jumanne, siku ya wanawake, neno la Mungu linalosema ulimi huleta ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huleta ukamilifu. Tuombe. Mungu wetu, ninakushukuru tena kwa wakati huu. Asante kwa kutupa kibali kushiriki katika hekalu lako na madhabahu yako takatifu, wanawake kushiriki katika ibada njema siku ya leo. Tunaenda kufundishana maneno yanayotoka kwako Bwana. Mimi ni chombo tu, ni kinywa tu, lakini unaenda kutufundisha wewe. Ninakushukuru kwa sababu tunaenda kupokea, tutaenda kujifunza na tutaenda kuenenda jinsi utakavyo wewe Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Amen. Ulimi huleta ukamilifu. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Yakobo 3. Neno la Mungu linasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Lijamu ni kile kitu ambacho kinawekwa kwa farasi. Farasi, mtu anapoendesha farasi anaweka chuma mahali hapa ambacho kinamuongoza yeye kumwelekeza farasi mahali anapotaka kwenda. Kwa hiyo ukiweza kuuzuia ulimi wako katika kunena, katika kusema, unaitwa mtu aliye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukamilifu ni nini? Ukamilifu ni kuenenda katika unyoofu. Kuenenda katika unyoofu, kuenenda katika utiifu. Unakuwa mtu mtii kabisa. Unakuwa mtu asiye na doa, mtu asiye na kasoro ya aina yoyote. Lakini yote hayo yanaletelezwa kutokana na ulimi. Ni namna gani unaenda, ni namna gani unanena, ni namna gani unazungumza. Kwa hiyo maneno yako, mazungumzo yako ndio yanakuletea ukamilifu. Ndio unakuwa mtu mnyoofu, ndio unakuwa mtu ambaye hana doa wala kasoro, ndio unakuwa mtu asiyenenewa lolote lililo baya ovu juu yake. Kwa nini? Kwa sababu umeenenda jinsi ambavyo ulimi wako umenena maneno mema, maneno matamu, maneno ya kujenga. Ndipo unapotengeneza ukamilifu ndani yako. Daudi anasema moyo mkamilifu, ninatamani Bwana unipe moyo mkamilifu. Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 23 na 24, Daudi anaongea habari ya moyo, moyo wake utamtumikia Bwana na ukamilifu wake. Kwa nini? Kwa sababu watu tunapokea akilini. Ukishapokea jambo akilini ambalo limenenwa linaenda moyoni. Hapa sasa ndipo penye hazina ya kufanya mtu atamke, maana mtu anatamka yale yanayojaza nini? Moyo wake, na yanapita kwenye nini? Kwenye ulimi. Kinywa ndicho kinachopitisha. Kwa hiyo ukishakuwa mtu ambaye unaweza kuusimamia ulimi wako, unaweza kuucontrol ulimi wako, unaweza kuuelekeza ulimi wako nini cha kusema na nini sio cha kusema, utakuwa mtu ambaye ni mkamilifu, mtu mnyoofu, mtu asiye na kasoro, mtu asiye na doa, mtu asiyenyoshewa kidole. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuwezeshe sana. Na moyo ulio mkamilifu au mtu aliye mkamilifu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunasema mtu ambaye asiye mkamilifu, ulimi wake ni wa moto. Ulimi wa mtu asiye mkamilifu ni wa moto. Na tazama, haujiharibu wewe mwenyewe tu, unaharibu na wanaokuzunguka, unamwaga sumu mbaya. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 inasema ulimi ni kama moto. Ulimi ni ulimwengu wa uovu, umejaa maovu, umejaa vitu vibaya, unanena mambo mabaya, unasema maneno mabaya. Lakini kama utaweza kuusimamia ulimi wako na ukanena maneno mazuri na ukamwambia Roho Mtakatifu niongoze, utakuwa mtu mkamilifu. Tazama, tukisoma Mwanzo Sura ya 17. Fungua Mwanzo sura ya 17. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Tuone hapa Mungu anamwambia nini Abrahamu. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Mungu anamwambia Abrahamu. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Kwa hiyo ukamilifu ndani yetu unaletwa na Mungu. Na unaletwaje na Mungu? Roho Mtakatifu anakupa maneno ya kusema, anakupa usemi, anasimama na ulimi wako, unasema maneno yaliyo matakatifu, unasema maneno yaliyo safi. Kwa hiyo ulimi unaweza ukakupotosha. Ulimi wa moto, tusiwe na ndimi ambazo ni za moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siku moja wakati nasoma neno hili nikasema kweli ulimi ni kiungo kibaya. Ulimi unaweza ukawa wa moto, ulimi unaweza ukawa wa baridi. Ndio maana nasema ulimi ni kama ulimwengu. Una maneno mazuri na una maneno maovu. Mungu atusaidie sana wanawake. Tuombe kuongozwa na Roho Mtakatifu hata katika maneno tunayoyasema. Kwa nini? Kwa kufanya hivyo, ukiongozwa na Roho Mtakatifu utakuwa mkamilifu. Tazama hapa Abrahamu, Mungu anamwambia nitaenda mbele yako nawe utakuwa mkamilifu. Ina maana Abrahamu alikuwa anaongozwa na Mungu, anafundishwa nini la kusema, anafundishwa nini la kutamka, anaonyeshwa wapi pa kunyamaza, wapi pa kusema nini. Na ndio maana Mungu akamtumia. Unapokuwa mkamilifu, unapoweza kucontrol ulimi wako, Mungu anapata nafasi kubwa, wigo mkubwa wa kukutumia. Anaweka siri zake ndani yako. Anajua huyu mtu si wa kusema, ni mkamilifu. Anaweza akanilinda, anaweza akatunza huduma yangu, anaweza akatunza siri nitakayompa, anaweza akabebea watu mizigo, anaweza akawaombea, anaweza akaenda nao. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na ulimi ulio baridi, hujawa na ulimi ulio moto, uliojaa maovu, unaoweza kusema neno lolote bila kulisimamia. Mungu atusaidie sana. Katika Mathayo 5 mstari wa 48 Mungu anasema hivi. Mungu anasema hivi, tusome Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Hapa Yesu alikuwa akiwafundisha makutano na wanafunzi wake, akawapa maonyo mengi. Nadhani ni sura ambayo Yesu alikuwa anawaeleza watu kwa mifano mingi na mambo mengi, mpaka akaongelea habari ya Torati ya Musa kwamba msiitengue Torati, ifuateni Torati. Hapa alisema habari ya kuwa na nyinyi chumvi ya dunia, alisema maneno mengi, ninyi ni nuru ya ulimwengu, akasema zile heri. Lakini tuangalie hiyo Mathayo 5 mstari wa 48. Mungu anasema nini kwa habari ya ukamilifu? Anasema hivi, basi ninyi, Yesu anawaambia wale wanafunzi na makutano, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini ukamilifu kama nilivyosema unakuja pale ambapo unaweza kuutumia ulimi wako vizuri. Ukisoma Yakobo 3 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi una pande mbili wa mama wenzangu. Ulimi unaweza kuua, ulimi unaweza kuinua. Ulimi unaweza kulaani, ulimi unaweza kubariki. Kwa hiyo kule ambako ulimi uko katika ulimwengu wa uovu, tunauita ulimi moto. Kule ambako ulimi unaona ulimi wako unabariki, unafundisha, unawisha, ni ulimi baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi kama nilivyosema una pande mbili. Ulimi wa moto ni ule ambao huwezi kumsemea mwenzako maneno mazuri. Ni ulimi ambao huwezi kumsifu mwenzako. Umeona amefanya kitu kizuri, umeona ametenda vizuri, umeona mume wako amefanya jambo zuri, watoto wako wamefanya jambo zuri, ndugu zako wamefanya jambo zuri, unanyamaza kimya. Ukienda pengine unasengenya. Huo ni ulimi moto, sio ulimi baridi, sio ulimi wa baraka. Ulimi moto hauwezi kusifu wengine kwa mema walioyatenda. Muda wote unasema mambo yaliyo mabaya. Angalia mama yangu, usiwe na ulimi wa moto. Ulimi wa moto ni ulimi wa uovu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ulimi wa moto ni ule unaosema maneno ya majivuno na kiburi. Bila mimi pale hawawezi, bila mimi kuimba pale hawawezi, Bila mimi kwenda kufundisha pale hawatapata neno. Bila mimi kuwahubiria hawawezi kuokolewa. Bila mimi kuomba hawawezi kufunguliwa. Hapana, huo ni ulimi moto. Kataa kuwa na ulimi moto. Tembea na ulimi ulio baridi. Kwa nini? Kwa sababu unakuletea ukamilifu katika maisha yako. Na mtu aliye mkamilifu yuko na Mungu wakati wote, lazima atembee na Mungu. Kama Mungu alivyomwambia Abrahamu, tenda mbele yako nawe utakuwa mkamilifu. Baada ya hapo, ukisoma mistari ya chini katika Mwanzo 17:1 ukiendelea 2, Mungu sasa ndio akaanza kuingia agano na Ibrahimu kwamba nitakuzidisha, nitakubariki. Baada ya kumtengeneza akawa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi wa moto. Huwezi kuwa Mkristo wa kweli kama unasema maneno maovu, kama unasema maneno ya kurudisha nyuma, kama unasema maneno ya kukatisha tamaa. Ina maana unatumia ulimi wako kusema mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, unarudisha wenzako nyuma. Huo ni ulimi wa moto. Unasema hakuna mwombaji kama mimi, PMC nzima hakuna mwombaji kama mimi. Huo ni ulimi wa moto wa majivuno. Mungu hapendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Mkristo wa kweli anatumia ulimi wake mahali ambapo ni sahihi, mahali ambapo anatakiwa tu. Mkristo wa kweli, mabaraza yaliyo na mizaha, Zaburi 1:1, usikae mabaraza yaliyo na mizaha. Mkristo wa kweli hawezi kusema tu tunaenda mahali nichekeshe watu. Umetoa maneno gani? Ni maneno ya kujenga? Ni maneno ya mizaha? Ni maneno ya kubomoa? Tuangalie ndimi zetu tunazitumia vipi. Ndimi zetu ziwe za baridi. Ulimi wa baridi hunena maneno ya upole tu. Watu wana ndimi za moto mpaka wanafikia mahali kuwashawishi watu kutenda mambo maovu, si kwenye nyumba zetu tu, hata makanisani. Anasema kiongozi fulani huyo sio wa kumsikiliza huyo, ili tusilifanye huduma za Mungu. Watu wengine kwa ndimi zao wanaweka migomo, wanazuia huduma ya Mungu isiende mbele kwa midomo, kwa ulimi. Unakosa ukamilifu mbele za Mungu, naye Mungu hatakupa maagano kama alivyompa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana katika kutumia ndimi zetu. Tusiwe na ndimi za moto, tusiwe na ndimi za uongo, za usingiziaji. Tukatae hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae hiyo hali. Je, utawezaje sasa? Jizuie haya ili usiwe na ulimi wa moto. Jizuie kunena wakati una hasira. Fungua Biblia yako Waefeso 4 mstari wa 26. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Hakikisha usinene wakati una hasira. Kwa nini Mungu anasema ukiwa na hasira lazima utatoa maneno ambayo hayafai, maneno ya kukwaza, maneno ya kutishia, maneno ya kurudishana nyuma, maneno ya ubabe. Huo ni ulimi wa moto. Kataa kuwa na hasira mpaka jua linazama. Una hasira na ndugu yako, una hasira na mume wako, una hasira na mama mwenzako, una hasira ndani ya nyumba na watoto. Kataa hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu unapoendelea kuwa na hasira utaendelea kusema maneno ya moto, maneno maovu, unarudisha nyuma wenzako. Biblia inasema mpumbavu, hasira hukaa kwenye kifua cha mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu gani? Ni mtu ambaye anajua kitu alafu akifanya. Sasa usiwe mpumbavu, ondoa hasira ili usiwe na maneno ya kuudhi. Ulimi wako usiwe wa moto. Tafuta kuwa na ulimi wa baridi wakati wote. Jambo la pili, jizuie kulinda hicho kinywa chako. Linda nafsi yako kwa kukaa kimya ili usipate uharibifu. Kwanza usiwe na hasira, usinene wakati una hasira. Waefeso 4:26. Pili, linda kinywa chako ili kisikuletee uharibifu. Neno hilo unalipata kwenye Mithali 13:3. Andika, utaenda kusoma.
Pia katika Mithali 21:23. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, kadri unavyoongea maneno maovu ndivyo yanavyozidi kukutoka, na yakitoka maneno maovu ndivyo unavyoleta nini? Uharibifu kwako na kwa wale unaowaambia. Ogopa sana kuwa na maneno mengi. Itafika mahali unasema ukweli yanakuishia, kwa sababu roho ya shetani inakuongoza kuongea tu. Unaona kuongea tu ndio dili, utasema mpaka maneno ambayo ni maovu. Mithali 13:3 inasema yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Kwa hiyo usipoongea maneno maovu, usipokuwa na ulimi wa moto, kwanza unalinda nafsi yako, unajilinda wewe mwenyewe, unasimama katika ukamilifu. Pili, anasema 13b, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Pole pole mama mwenzangu, pole na mimi mwenyewe, maana ninapoendelea kufungua midomo yangu kwa maneno mengi, nitasema na yale ambayo hayafai, na nitaendelea kuleta uharibifu kwangu na kwa yule ninayemwambia. Mungu atusaidie sana. Jambo la tatu, jifunze kuwa mtu wa maneno machache sana. Hupungukiwi. Sio kila neno linalokujia kichwani uliseme, hapana. Sio kila jambo unaloliona uliseme, hapana. Jifunze kuwa mtu wa maneno machache, haikugharamiki. Mithali sura ya 10 mstari wa 19, kwa habari ya kuwa na maneno machache. Mithali sura ya 10 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Aha, kwa hiyo kumbe kuwa na maneno machache ni akili. Mtu atasema mbona unaninyamazia? Mbona ni kama unisikii? Na huku ninasemezana na wewe. Umeshatafakari ukaona nikimjibu naweza nikamjibu kwa ulimi wa moto, acha nikae kimya, niwe na ulimi wa baridi tu, anione mimi mjinga, lakini nimefunika mambo mengi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye wingi wa maneno kunazalisha uovu. Maneno mengi yanaleta magomvi, maneno mengi yanaleta kubishana, maneno mengi yanaleta kushindana, hamwezi kwenda pamoja. Kaa kimya, jifunze kuwa na maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Utaipata hiyo pia katika Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Yakobo anasemaje hapa? Yakobo anasema hivi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia. Uwe mwepesi wa kusikia, basi bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Haleluya! Roho wa Mungu atuongoze, atusaidie sana. Kama wamama tuna maneno mengi, tunajulikana hivyo, lakini inawezekana kabisa kuwa na maneno machache, kuweka lijamu katika kinywa chako, kutamka maneno yale ya muhimu tu. Kunyamaza kunapunguza uovu na uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwe mwepesi wa kusema. Na jambo la nne, jaza maneno ya Mungu moyoni mwako. Mtafakari Mungu. Maana mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mtu aliyejaza maneno ya Mungu katika moyo wake, huwezi kumsikia akisema uongo, huwezi kumsikia akitukana, huwezi kumsikia akisengenya, huwezi kumsikia akidanganya. Bwana Yesu asisaidie, atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Lakini kama nilivyosema kwamba ukamilifu unaletwa na nini? Na ulimi. Ulimi huu ili uwe baridi, angalia maneno unayoyatamka. Ndio yako iwe ni ndio na sio yako iwe ni sio. Usiwe na ulimi moto wa kusema maneno ya uongo. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa Yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Yaani ndio yako ni ndio na sio yako ni sio. Usiwe na sio na ndio. Ukiwa na ndio ni ndio, sio sio. Lakini sio ndio mara hapana. Unakubali unakataa. Itakupelekea kuongea maneno ya uovu zaidi. Neno la Mungu linasema ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio. Huo ndio ulimi wa nini? Wa baridi. Ulimi usiosema maneno maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa wa mama wenzangu, ndugu zangu, ili ndimi zetu ziwe za baridi, yafaa tukae na Roho Mtakatifu wakati wote akikuongoza katika kunena. Roho Mtakatifu anakuongoza katika kutenda. Na ndani ya moyo wako jaza neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yale yanayojaza moyo wako ndio unayoyanena. Jambo linaanzia kwenye akili, mawazo yanashuka moyoni. Unakuta mtu ana jazba na hasira. Yale yaliyoko moyoni ni hasira, ugomvi, matengano, matukano, ndio anayoyatamka kupitia ulimi. Mtu huyo akiwa na jazba na mambo mabaya moyoni mwake, akaja akatamka kwa hasira au maneno mabaya, anakosa kuwa mkamilifu. Mungu hamhesabu mtu huyo kama mkamilifu. Kama tulivyosoma katika Mathayo 5:48, Yesu anawaambia wale makutano na wanafunzi kwamba muwe wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Wanawake, tuwe wakamilifu, na ukamilifu wetu unaletwa kutoka katika kitabu tulichosoma cha Yakobo 3:2. Ukinena maneno ambayo ni mema yanayomtukuza Mungu, ndio yanayopeleka mwili kufanya yaliyo mema ama yaliyo mabaya. Na hii yote inatokana na nini? Na kujaza neno la Mungu katika mioyo yetu. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu muda wote, tumtafakari yeye kwa akili zetu zote, ili tuenende katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi ambavyo moyo wako utapokea, ukipokea maneno ya Mungu utasema maneno ya Mungu na ulimi wako utakuwa baridi. Ukipokea maneno ya ibilisi na uovu na magomvi na masengenyo na matukano, utatamka kupitia ulimi wako maneno mabaya na utakuwa na ulimi moto. Kwa hiyo ulimi ndio unaoleta ukamilifu. Mungu atusaidie sana, na hilo ndilo neno la Mungu.